Na siwezi kukupea mtoto.
Hebu nipatie, hebu kwanza niweke vitu sasa chini vizuri.
Hata uweke hizo vitu chini, mimi siwezi kukupea mtoi. Wewe mimi siwezi kukupea mtoto wewe.
Hebu niambie mtoto yako wapi? Mtoto ako wapi?
Kwani mtoto wako sio?
Ah, ako hata kama si mtoto wangu, mtoto yako wapi?
No. Mbona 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 mbona
Sasa mimi nitoke huko kwote nikuje hapa alafu unaniambia ati mtoto yuko.
mbona mnifanyie hivi? Mbona mnataka
Hakuna, hiyo ni mambo yako, mimi sitaki kujua, nataka mtoi saa hii saa hii. Tusikosane Raf na wewe.
surely kwani mtoto ni wako?
Hapana, tusikosane hata kama si wangu. I have the right.
Unajua hey. Mimi siwezi kukuamini Linda.
Unajua wewe unijui Raf.
No, Linda. Okay, mimi siwezi kujua juu ulikuja once, so sijakuzoea.
It doesn't matter hata kama nilikuja once ama nilikuja mara ngapi.
Na mtoto wangu mtoto.
Sasa
Hello guys, this is Raf na welcome again. Thank you so much guys for your support. Imekuwa a long journey since nikuwe na mashida mob, lakini saizi niko relieved. Saizi mnaona naweza ongea vizuri, niko na furaha na niko sijaenda kwa nyumba by the way guys, vile mlikuwa mnasema niende kwa hata kindo hii hapa ya gate, sijaenda kwa nyumba. Still kuna something yenye mliniambia nifanye kwa hiyo nyumba before niingie, na nitaenda niingie hapo, na lazima paombewe first ndio niweze kuingia kwa hiyo nyumba. Aziz alisema niweze kuingia kwa hiyo nyumba, lakini kwangu kuko safe, though niko na uoga but I'll be there. Na kando yangu hapa niko na mrembo mnamuona, so acha niseme ni msidhanie ni nimeleta bibi mwingine. She is my shemeji. She is my shemeji, yeye ni sister ke wife mwenye I hope wenye wamewatch hiyo video wameona chenye iliendelea, chenye ili happen. So this is the wife na mambo ko fresh.
poa sana. Niko poa, labda wewe.
Eh, umelost. Mimi niko poa, saizi niko poa. Though sikuwa poa, but saizi niko poa nashukuru Mungu.
Mm. Mm.
Yeah, sikuwa poa lakini saizi naweza furahia, hata nashangaa imekuwaje leo umeamua tu kukuja.
Hata mi naona umefurahia by the way. At least sahii naona.
Eh, mimi niko sawa mimi.
Eh, hadi naona furaha tu.
Sasa imekuwaje leo umeamua kuja kwangu na manze imekuwa long since ukuje kwangu. Nakumbuka ulikuja kwangu na sister yako mara moja tu.
Bado kwa mara moja. Mm.
Ukakuja ukapotea. Mbona ulipotea hivyo?
Si ati hivyo, mashughuli tu mob by the way.
Mm, mm.
Mm. Na kazi kidogo, shughuli, ah.
Shughuli mob. Eh, eh, inaeleweka.
Ah.
So manze umeona umebeba bag na kwangu bahati mbaya ndio maana unaona nimesema wacha nifanyie hii video hapa nje.
Mm.
Kwangu siwezi ingia.
Na kamera ni ya nini na mi sipendi kamera.
Si unajua tu mimi na udaku ni hapa na hapa.
Mm.
So since wewe ni shemeji and most of my fans wangependa sana kujua shemeji yako, sister yake yule msichana ako aje.
Mm. Mm.
By the way hujaionekana na hujaionekana.
Mimi sijaonekana. Eh, ah, najua.
So at least leo amekuona, si ndio?
Ah.
So waambie unaitwa nani kwanza?
Hi guys. Mi naitwa Linda. Yeah.
Mm. Sister ke Ann, eh?
So mi yeah.
Mnajua Ann, mamake Gianna. So vipi mko aje?
Tuko tu poa.
Mm.
Sasa leo ndo at least nilikuwa nimeamua at least nikuje niwatembelee kidogo ndo at least nirudi.
Mhm.
Yeah.
Sasa vile umekamu, si unajua tu chenye inaendelea like unajua tu chenye kwa nyumba ukienda huko unaweza toka hata bila utatoka mbio hata bila viatu.
Mm. Tuingie basi kwa nyumba ama? Kwani nini mbaya?
Chenye utaona huko. By the way, hamjajua chenye inaendelea kwa maisha yangu saizi since okay, hamjajua chochote chenye inaendelea.
Nilisikia story lakini sasa hata sikujua nini mbaya. Sikujua vizuri lakini nilisikia story.
Ulisikia story. Unajua siko na sister yako saizi.
Eh, nilijua bado niliambiwa the story lakini sasa sijui kama ni ukweli but niliambiwa.
Ulijua na mkanyamaza. Eh, uliambiwa. Madhe anajua.
Eh, anajua.
Yaani madhe anajua hizi story ni mimi sijapigiwa simu, hata wewe pia watu huwezi nipigia simu niambie Raf iko aje, mbona umefukuza sister yangu? Mbona mkanyamaza?
Shughuli tu nyingi lakini ndio at least si ati hivyo ndio at least hadi leo nilikuwa nimekuja at least sasa nijue nini mbaya.
Imagine mpaka unasahau sister yako. Mm. Mm.
Eh.
Eh, sasa ubaya umekuja at the wrong time.
Kwani ni kwa nini?
Siwezi enda kwa nyumba.
Sasa huwezi sasa tuwezi ingia kwa nyumba?
Hiyo nyumba, hiyo nyumba naomba tu tufanyie tu hapa nje.
Mm.
Tuongelee hapa nje juu hata viti siwezi enda kuchukua kwa nyumba, unaona?
Mm. Mm.
Siwezi enda kuchukua. Huko kwa nyumba kuna something yenye ili happen.
Mm.
Lazima niende tu na pastor aombee hiyo nyumba kwanza.
anointing oil, wafanye vitu zao huko ndio niweze kurudi kwa hiyo nyumba.
Mm.
Hiyo nyumba siwezi rudi hivyo. Kulikuwa na vitu mbaya mbaya zimehappen.
Mm.
Najua mnajua hizi vitu, mliona, najua tu mliona lakini mmenyamazia. Sijui ni nyinyi pia
Mashughuli mashughuli. Yeah. Pia niliambia at least hadi madhe hata at least akupigia simu akaniambia hawezi kupigia simu saa hizi.
haina shida.
Yeah.
Lakini ni sawa kama hawezi nipigie simu mimi mwenyewe nitamtafuta. Since unajua singeweza kuwatafuta cause kulikuwa na shida mingi na singeweza kuwa involve kwa hizo shida.
Mm. Naelewa.
Na mnajua tu chenye hizi vitu ukijaribu ku wacha tu nisiongelee hiyo issue juu ni issue mbaya.
Mm.
Si ya kuongelea hapa, ni ya mapepo tu. Unaona? Ni mapepo tu sasa.
So niambie basi the story at least hadi mimi nijue juu hadi nini hapa.
No.
Siko around.
Okay, iko hivi. I had a friend nilikuwa nimeenda kumsaidia but hizo vitu zikanigeukia. Siwezi kuwataja, ni like tuseme like ni vitu zenye alitumiwa like mapepo hivi.
Oh. Eh.
So zilikuwa zinamsumbua, zinataka familia yake. So mimi pia walikuwa wanataka familia yangu pia, mtoi sana sana.
Oh, eh. Eh.
So mtoi alichukuliwa by the way.
Sasa uko wapi kwani?
Mtoi alichukuliwa but nashukuru Mungu nilimpata.
Juu mimi nilikuwa nimekuja at least basi nikuje nimchukue tuende na yeye at least kwe mtoi.
Uchukue nani? Ha!
Kwa nini?
Mtoto wangu hakuna penye anaenda kama ni wewe.
Kwani siwezi mchukua?
So tuseme umetoka home.
Mi nilikuwa nimekuja kuwasalamia alafu nikuje nichukue mtoi wa nini? Mtoi wa sister yangu.
Hata kama wewe ni auntie yake, mimi nitajuaje?
Juu ni damu yetu, unaona ni damu yetu.
No, mi no, no, no. Ni sawa ni damu yenu, ni damu yenu, lakini siwezi kubali uchukue mtoto tu hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Imagine umekuja, ulikujaga hapa la na mnajua penye anako.
Sasa kama ana yuko, sasa unaona hawezi kaa na mtoi. Mimi sijui penye ana yako.
Haujui?
Yeah.
Na mtoi unajua since hizo siku zote zenye ana hakuwa nimekuwa na mtoi. Na siwezi hata kama wewe ni
Sasa wacha nikwambie. Sasa kuanzia leo hawezi kaa na mtoi. Mimi nimekuja kuchukua mtoi kama anti yake, nenda na yeye kwetu.
unajua hii kitu unaniambia, unajua mimi hata sikuelewi.
Hapana, hapana. Mtoi kwanza sasa yako wapi?
Umetumwa.
Ah, mimi sijatumwa. Mm.
Mtoi siwezi kukupea.
Mm.
Hata kama enda uambie huyu mwenye amekutuma.
Mimi hakuna mtu amenituma.
Unajua mtu hawezi toka, huwezi toka, huwezi
Unajua pia mimi niko na right kama anti yake kuchukua mtoi.
si wewe si
Juu mtoi tu ni kama pia wangu.
mtoi ni kama ni wako.
Yeah.
Sijakataa wewe ni auntie yake na mtoto ni wa sister yako.
Mm.
But mimi ni babake, unaona?
Eh, haina shida unaona.
Na siwezi peana mtoto, sikiza, siwezi peana mtoto kwa mtu mwenyewe.
Mm.
Imagine mlikuja hapa, mlikuja kwangu sijui hata kabla hajazaliwa.
Hata kama ni first time nimekuja kwako, hiyo imati.
No. Mimi siwezi kutrust. Mimi naona umetumwa.
Hapana, mimi sijatumwa na mtu yoyote.
Mamako anajua kwamba
Mtoi ni kama wangu. Unaona?
ona.
Na niko na right sana, niko na right kuchukua mtoi. Yeah.
Uko na right kuchukua mtoto.
Yeah.
Sijakataa. Mimi pia naelewa. Siwezi kaa na mtoto na peke yangu hivyo juu niko na shughuli za kufanya.
Najua.
Lakini
Ndio maana leo nimeamua at least leo nikuje. Hata kama nimekuwa na mashughuli lazima nilikuwa nimesema leo lazima nikuje nichukue mtoi. Na hutanikazia kitu yoyote.
lakini mbona no, sikiza. Lakini unajua huwezi kuja tu hivyo peke yako ati umekujia mtoto. Mimi nitaona umetumwa.
Hapa mimi hakuna mtu amenituma.
Wewe mtoto wangu, sikiza, unajua mtoto wangu amepitia shida mob.
I have the right.
Hivi vile unataka kumchukua
Hiyo ni mambo yenu mimi sitaki kujua. Hiyo ni mambo yenu mimi sitaki kujua.
mamako,
Kitu important sana ni mtoi.
mbona madhe asikuja kuchukua mtoto kuniambia wanataka mtoto? Mbona wewe ndio ukuje?
Mimi mwenyewe leo ndo nimeamua at least nikuje nifanye nini nikuongeleshe, lakini sasa wewe vile unaongea hapana. Sio ni kama tuna nini tutaelewana leo.
No. No. Fanya hivi eh, fanya hivi Linda. Linda, unajua mimi nakurespect kama shemeji yangu.
Pia mimi nakurespect.
Lakini sasa unajua penye ukifika kwa mtoto hapo ni kama
Pia mimi naelewa ni mtoi ni wako, unaona?
ni kama una
Pia mimi niko na right yangu.
Sawa. The thing is tuelewane.
Mm.
Mimi mwenyewe nitakuja na mtoto nyumbani.
Siku gani?
Siku yoyote tu yenye
Ah, si siku yote, leo leo naenda na mtoi leo leo leo. Kwanza saa hii.
Unajua unaona nimepitia vitu mob yenye saizi ukisema mbona nataka mtoto, mimi nitaona labda wewe umetumwa.
Mm.
Wewe ni kama labda wewe ni kama wewe ni pepo mwingine amekuja anataka mtoto.
Mimi hakuna mtu amenituma. Ah, hakuna mtu amenituma. Juu kama mkai na mama yake, unaona, na mimi ni anti yake na niko na right. Nitakaa na mtoi wako vizuri na nitamtunza vizuri, unaona?
Kama sikai na mbona unajua? Ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza niongee. Mbona wakati wa hizo shida zilitokea hamkuongea, hamkufanya chochote, hamku involve anything, hamkuonekana?
Juu mi sikuwa nataka at least ni kwa mambo yenu, sikuwa nataka nikuwe involved kwa mambo yenu, unaona?
No, she's your sister. Na mbona
Nilikuwa nawapatia ile time.
hata kama unanipea hiyo time.
Lakini kama mko na yeye, mimi nachukua mtoi.
So, mimi sina mtoto hapa. Na mimi sasa mtoto
Na ako wapi? Juu mi nafanya hapana, wewe usiniambie huna mtoto.
Jua ni baba yake, huwezi niambia una mtoto.
Kuja sawa, sawa, kuja na mamake. Kuja no, kuja na mamako.
Mamangu ako busy hata hawezi kuja huku sahi.
Tukae chini. Ni sawa, tuelewane. Basi kama hawezi kuja huku mimi mwenyewe nitamleta, tuelewane. Mtoto wangu sitaki, mtoto wangu sitaki ateseke.
Utamleta sasa, utamtoa wapi? Hapana, hapana. Hatateseka. As long as ako na mimi ako sawa.
Mimi nitakuamini aje Linda? Unajua mimi unajua kama ungekuwa unakuja kwangu, kama ungekuwa unakuja kwangu kila wakati ningekuelewa.
Itabidi uniamini, unaona? Au uliamini si ati kila wakati. Unaona?
Lakini saa hizi si ati unajua nimetoka tu kwa shida ingine juzi.
Kila mtu ako na kila mtu ako na mashughuli yake, Raf.
Tena wewe ndio huyo unakuja hapa na mashida zako, sijui unataka.
Mimi hiyo hainihusu, hizo ni mashida zako na mimi nakuja mtoi, hiyo tu. Ndio maana hadi leo nimekuja. Hadi tusikosane na wewe Raf tafadhali.
No, mimi unaona kwa mtoto inabidi hata kwa mtoto hata kama nikikosana, hata kama ni hiyo mambo na hata kama ni hiyo mambo na hata kama ni hiyo mambo na shemeji, kwa mtoto tuweke kando kwanza.
Hapana, pia mimi tutakosana na wewe saa hii juu.
Mambo na shemeji wacha tuiishe, lakini mtoto naye hapana.
Ah, lazima niende naye hata kama hutaki leo lazima, leo lazima.
Unaenda naye wapi? Unaenda naye wapi?
Kwangu?
Kwako. Na si wewe uende tu utafute tu mtoto wako. Mbona sasa ukuchukua mtoto wa wenyewe?
Huyo mtoto ni kama wangu.
Mtoto ni kama wako. Hata kama mtoto ni kama wako najua, lakini hufai kumchukua.
Hapana, ndio maana nimekwambia niko na right.
Do hivi eh. Utakuwa kama unataka kuona mtoto utakuwa unakuja tu kumuona, then unarudi.
Mimi niko na mashughuli na siwezi kuja hadi hapa hivi.
Basi unaona vile unaona vile kuna mashughuli.
Hadi hapa kwako unaona ni mbali.
Huwezi kuchukua mtoto juu utaenda kumwachanisha huko.
Sitamwachanisha, sitamwachanisha.
Hapana, utaenda kumwachanisha huko hivyo.
Mimi siwezi mwachanisha.
Sawa. Mimi mtoto na siwezi kukupea mtoto.
Ako wapi huyo mtoi kwanza? Hebu nipatie, hebu kwanza niwekeze vitu sasa chini vizuri.
Hata uweke hizo vitu chini, mimi siwezi kukupea mtoto. Wewe mimi siwezi kukupea mtoto wewe.
Hebu niambie mtoi yako wapi? Mtoto ako wapi?
Kwani mtoto wako sio?
Ah, ako hata kama si mtoto wangu, mtoi yako wapi?
No. Mbona
Sasa mimi nitoke huko kwote nikuje hapa alafu unaniambia ati mtoi hayuko.
mbona mnifanyie hivi? Mbona mnataka
Hakuna, hiyo ni mambo yako, mimi sitaki kujua, nataka mtoi saa hii saa hii. Tusikosane Raf na wewe.
surely kwani mtoto ni wako?
Hapana, tusikosane hata kama si wangu. I have the right.
Unajua hey. Mimi siwezi kukuamini Linda.
Unajua wewe unijui Raf.
No, Linda. Okay, mimi siwezi kujua juu ulikuja once, so sijakuzoea.
It doesn't matter hata kama nilikuja once ama nilikuja mara ngapi, sitaki kujua.
Na mtoto wangu pia hajakuzoea.
Mimi nataka mtoi.
Fanya hivi, tuelewane.
Mambo ya kuzoeana husitaki kujua.
Kujaga
Unaona?
fanya hivi, utakuwa unakuja kwangu kuona mtoto.
Raf, nataka mtoi. Kwanza ako wapi? Si umlete kwanza nimuone.
Mtoto hata yuko kwa nyumba, mtoto sina hapa, mtoto ako mahali.
Ako wapi? Ah ah, mimi nataka mtoi.
Siwezi kukupea mtoto.
Raf. Raf, nataka mtoi.
For sure siwezi kukupea mtoto. Kitu yenye iko, wewe enda utafute tu mtoto wako.
Yaani mimi nichome fare yote nikuje hapa kwako alafu unaniambia aje?
Nitakurudi hiyo fare yenye unasema umechoma, nitakurudishia.
Hapana, mimi sitaki, mimi nataka tu mtoi. Unaona?
Umetumwa? Hebu niambie tu kweli. Niambie tu kweli. Mamako amekutuma.
Mimi hakuna mtu amenituma. Ah, ni sister yangu, unaona?
Mamako lazima awe amekutuma.
Hata kama hayuko, yeah, ni sister yangu.
Hmm. Ann ni sister yako ndio. But ako wapi?
Usitaki jua mahali penye yako, usitaki jua.
Kama mlijua, ona kama mlijua chenye ili happen,
Usitaki jua mahali penye ana ako.
kama mlijua chenye ili happen, mlijua alilala na nani ndio nikamtoa.
Hiyo ni mambo yenu, inafaa mkae chini muongee.
Plus wewe plus mamako mnajua.
Unaona?
Mbona hamkukuja basi?
Hiyo ni mambo yenu, mimi sitaki kujua. Mimi kitu nataka, nataka tu mtoi.
So it's like hii kitu mnajua kila kitu ina
Mimi hakuna kitu najua, hata sijui the whole story vile kulienda. Yeah.
Basi fanya hivi eh. Mtoto wacha mimi ndio nitakuja naye.
Hapana. Sasa hivi vile nimekuja hivi Raf, mimi siwezi enda bila mtoi.
Saizi wacha kwanza wacha kwanza no. Wacha kwanza nimalizane na vitu zangu za wacha kwanza nimalizane na mambo na nyumba.
Siwezi enda bila mtoi.
Nyumba yangu bado kuna shida, bado niko na shida mingi. Usiniongezee shida juu ya shida.
Ah ah, hiyo ni shida zako, mimi sitaki kujua shida zako. Unaona? Niko na right, mimi nataka tu mtoi alafu niende na yeye. Hiyo tu peke yake final.
Unataka kwenda kumfanyia nini?
Hakuna kitu naweza kumfanyia, mimi nataka tu kukaa na yeye kama auntie yake.
Unajua mimi siwaamini juu hata huyo mother in law simuamini vile.
Kama uliamini ni kama bibi yako, lazima pia mimi uniamini kama auntie yake.
Cause no, siwezi kuwaamini nyinyi wote. Labda Ann tofauti na nyinyi.
Hapana. Mimi nataka tu mtoi. Mimi sitaki kujua mambo na kutrust nini, mashida zenyu sitaki kujua. Kwanza shida zako mimi sitaki kujua vile ziko.
Unataka mtoto. Okay, unataka kwenda kukaa naye ama unataka kwenda wewe utakaa naye aje?
Eh, nitakaa na yeye, usijali. Vile nitakaa na yeye. The important thing nataka tu mtoi.
Unajua mtoto bado ananyonya.
Najua ananyonya.
Na mimi tu ndo naweza jua mtoto chenye anafaa kufanyiwa na nini juu nimekaa naye since azaliwe.
Hiyo ni mambo yenu. Usijali vile nitakaa naye. Mimi nataka tu mtoi niende naye. Aki Raf, tusikosane na wewe tafadhali.
Unajua mimi kitu naona kitu yenye iko hapa, wewe fanya hivi. Just leave eh.
Mimi siendi bila mtoi.
Chukua tu mizigo zako.
Ah ah, siendi bila mtoi.
Chukua tu mizigo zako.
Sitaki hata na siendi, hata sitaki kusikia mambo yako.
Chukua tu mizigo zako nikusindie.
Mi as long as umenipatia mtoi ndio nitaenda.
Tuelewane tafadhali.
Ati nikikupea mtoi ndio utaenda?
Eh, nipe mtoi ndo nitaenda.
Kwani mlikuwa hapo wakati nikitafuta mtoto?
Mimi sitaki kujua mambo yenu. Unaona?
Sasa shida ni wewe
Mimi kama auntie yake niko na right. Mimi sitaki kujua shida zenyu vile zilikuwa, shida zako, sitaki kujua anything.
Sasa shida, unajua shida ni mamako mimi sijajua side ya mamako kama amepeana amekutuma ukuje uchukue mtoto. Unajua
Mimi mama yangu hajanituma, hata sijaongea na yeye.
Sasa unajua unaweza chukua mtoto labda unataka Labda unataka kwenda kunyonga mtoto wangu.
Mimi niko kwangu na yako kwake. Mimi si hakuna kitu itamfanyikia. Yaani sister yangu sana na nampenda sana, unaona?
Sawa, fanya hivi, Tafuta huyo sister yako Anne, mtafute ukuje na yeye. Ukianza once mko naye hivi, mimi nitaruhusu, nitapea mtoto. Lakini ukija peke yako hivi, mimi mtoto wangu siwezi kukupea.
Ni kama mimi.
Wewe ni kama wewe, lakini si wewe. Huyu si wewe.
Hapana, Raf, tafadhali, Raf, Raf, tafadhali, nataka tu mtoi.
Wewe ni Linda. Wewe ni Linda, yule ni Anne. Nataka mtoto.
Eh, hiyo ndio nataka.
So tufanye hivi. Tusilete scandals kwa hii barabara. Na hii mambo, hii issue ilikuwa nafaa tuongelee kwa nyumba.
Uliniambia hatuwezi ingia kwa nyumba.
Sasa ndio nakwambia sasa, wacha utarudi nyumba kwanza tu niite pastor aombe, then nitakupigia urudi.
Mimi imagine aki Raf, nipe tu mtoi tafadhali.
I can't trust you. Siwezi kukutrust. Maybe
Mimi tu lazima unitrust. Hata kama mtoi ni wako, ni kama wangu, juu ni damu yangu, unaona?
Unajua, acha nikwambie. Huyu mtoto juzi juzi hapa alichukuliwa.
Na nani?
Na hizi mapepo zilimchukua. Sijui alienda kufanyiwa nini. Mtoto bado hata hajapona mpaka saizi.
Usijali. Nikiwa na yeye ako sawa.
Tena wewe unakuja, tena wewe unakuja hapa ati you want my daughter.
Nitampeleka.
How? Unataka mtoto wangu aje na mmekuwa since sijui sijui ni 2 years ago, ulikuja kwangu 2 years ago.
Juu kama sister yangu hako, aje sasa, aje Sasa wewe surely atakaje na wewe?
Mtoto.
Eh.
Mimi ni babake lakini.
It doesn't matter kama ni babake.
Mimi ni babake.
Kwanza ni mtoto msichana, mimi si hata pia mimi siwezi kuamini.
Sawa, ni mtoto msichana naelewa. But mimi ni babake.
It doesn't matter kama ni babake.
Mimi mtoto
Na hata kuwa safe akiwa na wewe.
Hata kuwa safe.
Eh.
Mbona siku safe na mimi ni babake.
Hata kama ni baba yake, Hiyo haimaanishi kitu yoyote.
Ni sawa, mimi sijakataa kupeana mtoto but siwezi kukupea wewe mtoto. Kuja na mamako then nitawapea mtoto. Ama acheni mtoto wangu nimpeleke mamangu basi.
Hapana, mimi nataka mtoto akuwe kwetu.
Kwenu.
Yeah. Ama kwangu, mimi niko tu sawa. Mimi as long as tu namuona, namfanyia kila kitu, namshughulikia, ako sawa.
Ndio unajua hapo. Hata kama ni kukosana.
Hapana, hapana.
Hata kama tutaelewana,
Tutakosana tu lakini mtoi nikishaenda na yeye mimi sitaki kujua.
Hata kama tutaelewana na familia yenu lakini hapo kwa mtoi naona itapiga wall hapo. Hapo sioni, Hapo sioni tukisaidiana.
Hapana. Wewe lazima tu nielewe.
Unajua wewe unaongea ni kama wewe ndio mamake. Unajua kama ingekuwa mamake No.
Mimi ni kama mama yake. Hiyo haimaanishi kitu yoyote, Raf. Nataka tu mtoi. Hiyo tu ndo nataka niende na yeye.
Unajua?
Kwa sawa.
Sikiza. Unajua ungekuwa mamake na hapo ningeelewa, ningepeana mtoto. Lakini mimi
Na kama mamake hayuko. Mimi kama sister yake, niko na right ama niko na nini?
Mamake hayuko. Okay, unajua penye mamake yako.
Mimi sijui penye yako.
Okay. Sijui nikwambie.
Hiyo nafuku unajua.
Mimi mamake nilimfukuza kulingana na vile alilala na ex wake. Na hizo vitu zote umesema mlijua, mnajua kila kitu.
Kai, na simpigie simu hata at least ujue penye yako.
Mimi nipigie.
Hata kama alikukosea inafaa ujue mahali penye yako.
No. Mama na kumpigia simu, achana kama angekuwa amejua amekosea,
Pia wewe inafaa umtafute kwa sababu
angenirudia. Sikiza, angenirudia akuja niombe msamaha. But since I end ni kama alifeel ako sawa vile alienda na ex wake.
Uko sure kupigia simu?
Sawa. Mimi hajanipigia simu. Na pia mimi sina shughuli kumpigia simu.
Kwa nini?
Angejua, unajua mimi si mimi nimemkosea, yeye ndiye alinikosea.
Aki Raf.
No. Wewe fanya hivi. To make two things.
Yaani hivyo ndio unafanya sister yangu surely.
Mimi sister yako
Hata kama alikukosea, hata kama alikukosea, hata kama alikukosea.
sister yako mimi nilimpenda, lakini sasa yeye ndiye aliamua tu kunikosea. Au kama sina wewe sasa, ngoja.
Inafaa mkae chini na yeye, muongee, msolve kila kitu.
Ngoja tuseme mimi na wewe sasa, wewe ni manzi yangu na uko na ex. Ulete ex kwa nyumba yangu. Mimi after mimi nimetoka, wewe ulete ex wako ulale naye kwa nyumba yangu. Wewe utafeel aje? Ah, mimi nichukue ex.
Naelewa, naelewa Utafeel vibaya, naelewa.
Ah, mimi nichukue ex.
Unaona?
Hivyo ndio nilifeel. Na siwezi kumpigia simu ati oh come.
Na kama unampenda.
No. Alinikosea.
Hata kama alikosea Raf, inafaa tu umpigie simu ujue mahali penye yako. Unaona?
Acha tu tutasolve maneno.
Siku gani sasa ndio mtasolve na yeye maneno?
Wacha mama, kama mama yako anajua hii issue na hajawahi kuja kuniongelesha ama kuniuliza iko aje hivi na hivi na hivi. Kumaanisha labda mamako pia anapendelea chenye ile happen.
Si hata anapendelea kitu ile happen.
Anapendelea chenye ile happen because hii haiwezi kuwa wewe unajua, mamako anajua na mkose kuja kuniuliza, Raf, mbona iko hivi na hivi? Mbona ukafukuza wife?
Yaani Raf, hujui mahali penye sister yangu wako. Mtoto hutaki kunipatia.
Sijui.
Yaani unataka nini surely?
Niacheni kwanza na mtoto. Okay, niacheni mtoto na mtoto even one month.
Ungenipatia mtoto ushakaa na yeye, unaona at least ushakaa na mtoto.
No, one month only. No, sijakaa na mtoto juu
Na kama sister yangu hayuko, lazima pia mimi nikae na yeye pia mimi.
juzi ndo nilimpata mtoto from nilisaidiwa tu na mtu fulani akanisaidia nikapata mtoto. So ndio niko na siku kadhaa, siku kama 3 niko na mtoto wangu. Siwezi siku hizo siku 3 siwezi kaa na mtoto bado afeel vizuri, so siwezi kawapea.
Hizo siku 3 at least pia umekaa na mtoto, unaona? Hata
Na pia kitu lingine siwezi nikakutrust kukupea mtoto sasa.
hiyo itabidi lazima unitrust, unaona?
Nikuachie sasa, nikuachie sasa mtoto atalinda, nikuachie tu mtoto enda na yeye. Hiyo ni kama sipendi mtoto wangu.
Juu sasa aje sasa juu.
Ni kama sasa nampeana. Maybe wewe ni pepo umekuja, you need my daughter, uende mtoe sacrifice, siwezi jua.
Yaani Raf hadi uniamini tena?
Kulingana ndio unielewe, kulingana no, kulingana vitu zenye zime happen.
Ulikuwa unaniamini sasa, sasa uniamini sasa? Hata kama zili happen, mimi sikuwa involved.
Okay, but siwezi kukupea saizi. Saizi utanielewa tu. Mimi unajua mimi
Mimi sitaki mambo ya kuelewa. Mimi si kitu yenye iko ni sasa siwezi enda bila mtoi.
sitaki nikosane na
Si hata at least tukae naye hapa, lakini siwezi enda bila mtoi Raf.
Okay, wapi?
Yeah, nitakaa na yeye hapa hadi siku unaniletea mtoi ndio niende na yeye.
Ah, wewe enda tu kwenu bwana.
Mimi si hakuna mahali naenda, acha nikwambie.
Ama ni njaa, ama ni njaa.
Ndio hii bag yangu nimekuja, hakuna mahali naenda.
Najua
Tutakaa na wewe hapa hadi siku unanipatia mtoi niende naye.
najua hiyo uchumi ni mbaya, lakini isikuwe ni uchumi, isikuwe ni hiyo njaa imekuleta kwangu.
Mtoto saizi afeel poa, unaona? Lazima ende na yeye at least nimshughulikie, nimpeleke hosi ama nimpeleke wapi aombewe basi.
Oh, mimi nilishampeleka akaombewa for information.
Sasa yeye afeel vizuri na sasa mimi kama auntie yake sasa niko hapa na kwambia unipe mtoi na hutaki.
Nilishampeleka akaombewa, nilimpeleka deliverance akafanyiwa hiyo na nikampea madawa. Saizi nangoja apone. Akishapona mimi nitawapea mtoto.
No, akiwa na mimi atapona, usijali.
Wewe ni daktari kwani?
Usitaki kujua kama mimi ni daktari.
Ana. Tufanye aje? Kitu ni simple sana. Hata sijui mbona tunabishana bishana hapa hivi.
Alafu unajua mimi sitoki hapa.
Mtoto?
Tutakaa na wewe hapa.
Nakaa na nani? Mimi huwezi kaa kwangu.
Mimi siendi. As long as niko na ile bag, manguo zangu ziko hapo, mimi sikuna mahali naenda.
So ulikuwa umejipanga.
Mimi sitoki, hata nikwambie siendi.
Ati ukuje kwangu.
Siendi. Wewe unajua siendi.
Kama ni hiyo ndo hiyo, kama hiyo ndo plan.
Tutakaa na wewe hata mahali unaenda tutaenda na wewe. Hata sijui kuenda wapi, tutaenda na wewe mahali unaenda. Sijui ni huko ama ni huku, sitaki kujua.
So hiyo ndio ilikuwa mpango yako.
Mimi sitaki kujua.
Sawa. Wewe kitu ufanye. Pigia mamako.
Mimi kuna mtu nampigia. Mimi kama auntie yake niko mimi kuja tu mtoi mimi niende.
Since mamako ajui uko hapa.
Siendi. Mimi sitaki kujua, mimi siendi.
Mamako ajui uko hapa. Si ndio?
Wewe usitaki kujua mambo ya mamangu.
Huwezi kuja tu kwa sister yako.
Mimi siendi.
Alafu kwa milia tuseme sijui sasa
Mtoi ndo amenileta.
Mtoto ndo amekuleta. Sasa hii si mtoi sasa sikupei. Wewe si uende tu.
Mimi hata kama ilikuwa mtoi singekuja hapa.
Tuelewane. Sisi ni mashemeji, tuelewane tu. Roho safi tu.
Hakuna tunaelewana, hakuna tunaelewana.
Mimi nipe tu time.
Mtoto ndio important, hadi ndio maana nimekuja hapa hivi.
Nipe tu time. Okay, do hivi. Fanyeni hivi. Nipeni time eh. Wewe na mamako nipeni time.
Mimi hakuna time nakupatia.
Nitakam.
Mimi hakuna time nakupatia mimi.
Nini unataka?
Mimi siendi. Hata kama ni kazi nilikuwa naenda siendi. Ukishanipatia mtoto ndo naenda. Hata ikuwe next week.
Sasa ukae hapo mpaka
Hadi siku unaniletea mtoto.
Huwezi ingia hiyo nyumba utaingia. Basi mimi tutaenda kulala.
Utaona.
Mimi
Tutalala hapo chini na wewe hapo tu utalala.
Hizi mashida gani umeleta hapa?
Hiyo ni shida yako, mimi sitaki kujua.
Hizi ni shida gani umeleta hapa?
Usiniingize ndani, nataka tu mtoi.
Mimi hata sielewi, sikuelewi.
Hizo ni mashida zako, mimi sitaki kujua. As long as umenipatia mtoi nimeenda na yeye, niko sawa.